Sana. Katika kutekeleza mabibi na bwana, katika kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha huduma za usafiri wa treni katika reli ya kiwango cha kimataifa SGR zinaanza mwisho wa mwezi wa Julai, kwa maana ya kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma. Inaendelea kuchukua hatua kadhaa, kwa maana ya shirika itachukua hatua kadhaa, na mojawapo hii ambayo tunategemea kwamba tutaanza tarehe 14 Juni, kwa maana ya Ijumaa. Hii itatupa learning curve kubwa sana katika uendeshaji, kwamba anapokuja mheshimiwa vitu vingi kama tutakuwa na changamoto kwa tumeshaziona na kuzitatua mapema. Katika kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais, shirika lina utaarifu umma kuanza kutoa huduma za awali za usafiri wa treni katika reli ya kiwango cha kimataifa SGR kwa Dar es Salaam Morogoro ifikapo tarehe 14 Juni 2024. Kwa hiyo ndugu wananchi, tunazungumzia hapa siku mbili zimebaki, tutaanza. Mabibi na mabwana, kuanza kwa safari za treni za abiria Dar es Salaam Morogoro ni sehemu ya kuendelea kujifunza kwa kuwa teknolojia hii mpya nchini na kujiridhisha kwa mifumo mbalimbali ya uendeshaji wa huduma za usafiri wa treni kabla ya kuanza rasmi ya safari ya kutoka Dar es Salaam Dodoma ifikapo tarehe 25 Julai 2024, ambao nafikiri Mheshimiwa Waziri alishatangazia taifa tayari. Uendeshaji wa awali ambao unaanza baada ya shirika kujiridhisha na utayari wa miundombinu, vitendea kazi kwa maana ya vichwa na mabehewa ambao nafikiri baadaye tutaenda kuona hapo, kwa lengo la kujifunza na kukamilisha matakwa ya kisheria, kuhakikisha vitendea kazi, njia na mifumo ya mawasiliano vinafanyiwa majaribio kabla ya uendeshaji ili kuhakikisha usalama wa abiria. Mabibi na mabwana, abiria wanaweza kukata tiketi, nafikiri nimejaribu kuelezewa hapa, kwa njia ya mtandao au kupitia madirisha ya kukatia tiketi ndani ya station. Kupitia njia ya mitandao, abiria atatakiwa kukata tiketi wiki moja au siku tatu kabla ya safari ili kuepukana na msongamano wa station. Kwa maana hapa tunasema tu Watanzania kujifunza kuplani safari. Najua kwamba tutakuwa na mwelekeo mkubwa sana wa watu, sababu badala ya kuja kunalalamika sisi tiketi zimejaa, basi plani safari yako. Plani safari yako, unakata tiketi, unakuwa na amani. Na hivi vile kama nilivyosema kwamba itaepusha kwamba unakuwa na umejipanga vizuri, lakini vile mwishoni unasema mbona tiketi hazionekani. Obviously watu watakuwa na safiri. Swala la nauli tayari tumeshatangaza. Nafikiri meshaona kwenye mtandao. Swala la nauli kutangazwa ni swala la LATRA. LATRA wameshatangazia nauli zetu, kwa maana ya mamlaka husika. Shirika linaendelea kuwajulisha umma ili kuboresha zaidi upatikanaji wa huduma zetu katika kuhakikisha usalama wa miundombinu, mabehewa na hali na mali zetu. TRC tumezungumzia kuhusu kwamba kuna vitu gani ambavyo tumeshachukua hatua sasa hivi, lakini kikubwa zaidi ni kwamba katika uwekaji wa CCTV maaskari wetu watakuwepo, lakini vile vile tutakuwa na chumba maalum ambao tutakuwa tunaangalia treni zetu movement zote kwa masaa 24. Sasa katika kusafiri kuna vitu ambavyo alizungumza mkuu wetu wa biashara ambao haturuhusu. Treni yetu ya zamani itaendelea kuwepo na watu wataendelea kuitumia. Sasa ndio treni pekee ambayo inatufikisha Mwanza, inatufikisha Mpanda, Katavi, inatufikisha Kigoma. Kwa watu tutaiondoa. SGR haijaja kusubstitute au kuiondoa MGR, treni ya zamani. Sasa kule kuna utaratibu tofauti kidogo, mafurushi makubwa. Ruhusu hiyo kitu. Au mtu aje na vyakula sasa. Hatutaruhusu hiyo kitu. Tungependa kwamba treni hii kwa pesa ambazo zimetumika sisi za pesa zetu wote sisi wa Tanzania tuitunze. Yaani watapokuja wenzetu kule ambayo inafanana na hii treni tuliyojenga, basi waone mandhari ile ile. Najua kutakuwa na rationale ya kuzungumza, mbona hii sasa inakuwa hivi inakuwa hivi. Lakini tutakuwa very strict, tutakuwa na skani pale chini, haitakuwa kama ile ya zamani unapita tu. Una skani, unataka kujua una nini. Hata ruhusiwa mtu kuingia na silaha kule.
Ajira na hamasa kwa wajasiriamali. Tukio hili la kihistoria linatukumbusha, na Mheshimiwa jana wakati wa hafla ya kupokea gawio alitusisitiza kwamba sisi pia taasisi za umma tushirikiane katika kuchochea maendeleo ya Watanzania. Kwa hiyo sisi na TRC tunajisikia faraja kwamba tumekuwa at the forefront katika kuishi yale maono ya Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha kwamba tunashirikiana na kusogeza huduma zaidi kwa Watanzania. Tukio hili la kihistoria linatukumbusha umuhimu wa ushirikiano wa kimkakati baina ya taasisi katika maendeleo ya taifa letu. Ushirikiano baina ya serikali, sekta binafsi, sekta za umma pamoja na taasisi za kibenki ni hitaji la lazima katika maendeleo. Kwa kubadilishana utaalamu, rasilimali na uwezo bunifu wa kila mdau, tunaweza kushinda changamoto, kufungua fursa mpya na kujenga kesho iliyo bora kwa vizazi vijavyo. Niwaalikeni nyote kutumia fursa mbalimbali zitakazojitokeza katika mradi huu na kushirikiana kwa pamoja na kufanikisha malengo yaliyokusudiwa ili kujenga Tanzania imara isiyojua kikomo cha mafanikio. Asanteni sana kwa.